I want you to open your Bibles in the book of Songs of Solomon.
Nataka ufungue Biblia yako katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora.
One of the most romantic book we have in the Bible.
Kitabu ambacho kimejaa mapenzi katika Biblia.
Hey, hey. Mwambie jirani yako, today is today.
Mwambie leo ndiyo leo.
Mwambie jirani yako, today is today.
Mwambie jirani leo ndiyo leo.
I wonder why God decides to place a romantic book in the Bible.
Na shangaa mbona Mungu aweke kitabu cha mapenzi katika Biblia.
Bwana, powerful.
Yenye nguvu sana.
Men and women who are there who are looking for husbands and wives, if you don't have words to speak to the girls, just go and open Songs and Solomon and begin to read to them.
Wake kwa waume ambao wanatafuta wapenzi na hawana maneno ya kuambia, tafadhali fungua tu kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora na uanze kuwasomea.
Chapter 4 of Songs of Solomon.
Mlango wa 4 wa Wimbo Ulio Bora.
Listen to what he says. That's not where I'm preaching from, but listen to what he says. Husbands, listen to what the Bible says.
Wababa, sikizeni vile neno linavyosema.
Behold, you are beautiful, my love.
Tazama umzuri mpenzi wangu.
Behold, you are beautiful.
Tazama umzuri.
Where is that in kumwambira mucheo you are beautiful? When was the last time you told your wife you are beautiful?
Ni mara gani ama ni lini ile uliambia mke wako ya kwamba anapendeza?
Your eyes are doves behind your veil. Your hair is like a flock of goats.
Macho yako ni kama macho ya hua nyuma ya barakoa yako. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi.
Verse 2.
Mstari wa pili.
Your teeth are like a flock of shorn ewes that have come up from the washing, all of which bear twins.
Meno yako ni kama makundi waliokatwa manyoya wakipanda kutoka kuoshwa, ambao kila mmoja amezaa mapacha.
Number 3. Your lips are like a scarlet thread, and your mouth is lovely.
Mdomo wako ni kama uzi mwekundu na kinywa chako ni kizuri. Mashavu yako ni kama kipande cha komamanga.
Sasa wewe ukisema huna mistari, if you don't have words, I mean, why miss?
Kwa nini ukose mistari bwana? Na mistari ndio hiyo.
Well, that is a preaching for another day.
Hayo ni mafundisho ya siku nyingine.
But let us get to verse chapter 4, verse 16.
Na sasa basi twende mlango ule ule wa 4 mstari wa 16.
And this morning I want to share with you on the topic, becoming the garden that God tends.
Na somo letu la leo kichwa chake ni kwamba kuwa bustani ambayo inapaliliwa na Mungu.
Becoming the garden that the Lord tends.
Kuwa bustani ambayo inapaliliwa na Mungu.
Tell your neighbor, you must become the garden that the Lord tends.
Mwambie jirani yako kwamba lazima ufanyike kuwa ile bustani ambayo Mungu mwenyewe hupalilia.
Isaiah, God says, I will guide you always. Isaiah 51:11, 58:11.
Isaya 58 mstari wa 11, Bwana anasema kwamba nitawaongoza daima.
I will satisfy your desire in a scorched place and make your bones strong.
Nitawashibisha katika nchi yenye ukame, na kutia nguvu mifupa yenu.
And you shall be like a well-watered garden.
Nanyi mtakuwa kama bustani iliyotiwa maji,
You shall be like a well-watered garden.
mtakuwa kama bustani iliyonyunyuziwa maji vyema.
He says, you shall be a well-watered garden.
Utakuwa kama bustani iliyotiwa maji.
How I pray that you become a well-watered garden.
Ombi langu ni kwamba ukawe bustani iliyotiwa maji
That you become a spring of water whose waters do not fail.
na ukawe chemichemi za maji ambayo chemichemi zake hazikomi.
May this year become a year that you become a well-watered garden.
Na mwaka huu ukawe mwaka ambao wewe utakuwa bustani iliyotiwa maji.
That is the promise that God has placed on our lives.
Hiyo ndio ahadi ambayo Mungu ametupatia.
So when you look at the Songs of Solomon,
Sasa unapotazama wimbo ulio bora,
a very romantic book,
kitabu kilichojawa na mapenzi, lakini pia ningependa utambue
but I also want you to know that we are the bride of Christ.
ya kwamba sisi ni bibi harusi wa Kristo.
The church is the bride.
Ya kanisa ndilo bibi harusi.
So these words that are spoken in Songs of Solomon,
Basi maneno haya yaliyonenwa katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora
it is Christ speaking to us.
ni Kristo anayenena na sisi,
Christ speaking to the church
ni Kristo akinena na kanisa
that we are beautiful.
ya kwamba sisi twapendeza.
That is why Christ died for us.
Ndio maana Kristo akatufia.
So we get to 16.
Mstari wa 16,
After the husband has praised the wife,
baada ya yule mume kumsifia mke wake
the bride has been praised by the bridegroom.
na yule bibi harusi amesifiwa na bwana harusi.
And then listen to what now the bride says
Sasa sikiza vile bibi harusi, bwana harusi anavyosema.
in verse 16 of chapter 4.
Mstari wa 16 wa mlango wa 4.
Awake, O north wind, and come, O south wind.
Amka kaskazi, nawe uje kusi.
Bwana amesifiwa. Kama huamini amesifiwa, soma 15.
15 inasema, wewe ndiwe chemichemi ya bustani yangu, kisima cha maji yaliyo hai, vijito vya Lebanoni viendavyo kasi.
Rudia.
Wewe ndiwe chemichemi ya bustani yangu,
Wewe ndiye chemichemi ya bustani yangu,
kisima cha maji yaliyo hai,
kisima cha maji kilio hai. Na kwa
vijito vya Lebanoni viendavyo kasi.
haya ni mistari, si mistari hiyo. Haleluya.
Amen.
Baada amepewa mistari hiyo akasema, awake O north wind and come O south wind.
Amka kaskazi, nawe kusi, nawe uje kusi.
Blow upon my garden that its spice may flow out.
Vumeni juu ya bustani yangu, manukato ya bustani yatokee.
Let my beloved come to his garden and eat its choicest fruit.
Mpendwa wangu na aingie bustanini mwake, akayale matunda yake mazuri.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Now, this is one of the most single verse of Solomon love song to his bride.
Hii ni sehemu ya wimbo wa Suleimani ambao alimwimbia mpendwa wake.
On the surface, it is the voice of a bride speaking To her bridegroom.
Na haya ni maneno ambayo bibi harusi sasa anayazungumza kwa bwana harusi.
But beneath the surface, it is actually the church that is confessing his love or her love to Christ.
Lakini kwa uhalisi ni kwamba hili ni kanisa sasa linalokiri upendo wake kwa Kristo ambaye ndiye bwana harusi.
Bernard, one of the theologians, has said these words about Songs of Solomon.
Na mwandishi mmoja wa kithiolojia amesema maneno haya juu ya Sulemani.
He says, this is the voice of the redeemed soul
Hii ni sauti ya nafsi iliyokombolewa
speaking to her Redeemer.
inayozungumza na mkombozi wake.
The Songs of Solomon is the voice of...
Wimbo ulio bora
Hey, watu wananiangalia, msiwe na wasiwasi. Nitahubiri hapa, nitahubiri hapa, panatoka neno, hata msiwe na wasiwasi. Don't be confused, my friend.
Usichanganyikiwe, usichanganyikiwe.
It is the voice of the Redeemer soul, redeemed soul,
Ni sauti ya nafsi iliyokombolewa ikinena na mkombozi wake.
speaking to the Redeemer. It is the voice of every reformed believer
Ni sauti ya kila mwamini aliyebadilika
saying to the Lord Jesus, whatever it takes, blow upon me your wind.
kimwambia Bwana Yesu kile kilichogharimu, Blow upon me your wind.
Blow wind.
Upepo wako na ukavume kwangu. Kalie Bwana.
Mwambie jirani yako leo ni leo.
Ni leo ni leo.
Mwambie ulipesa lini kuhubiriwa Songs of Solomon. Mwambie uliza tu ulipesa lini ama utawahi ushawahi kuhubiriwa.
Have you been preached on the book of Songs of Solomon?
The promise that we have is to become a watered garden.
Ahadi tulionayo ni kwamba tukafanyike kuwa bustani iliyotiwa maji,
It's not to become prosperous.
na si kule kufanikiwa tu,
It is not to become good.
wala kuwa watu wazuri ama kuwa na furaha,
It's not to become happy. The promise is that we should become a well-watered garden.
lakini ahadi ni kwamba tukawe bustani zilizotiwa maji vyema.
And most of you know what gardens are made of.
Na wengi wetu twajua vile shamba ama lile bustani linatengenezwa.
And if you don't know, we decided to have a small garden out there.
Na basi kama hauna ufahamu, tuliamua kuwa na bustani ndogo pale.
Now there is maize that is coming up.
Na sasa mahindi yameanza kumea pale.
And then there is bean. Nikunde hebu nipoze. Niko yuna. Anyway.
Na kuna mimea mingine mingine hapo ndani kama kunde ama pojo, tutajua zikimea.
After church,
Baada ya ibada nataka uende pale.
I want you to go there. Go and look at what is there.
Nenda uangalie kile kilichoko pale.
Then when Sunday comes,
Kuna wakati unakuja,
measure again. Measure.
vipimo.
The other Sunday comes,
Kuna wakati mwingine unakuja, unapima tena.
measure again. But what we want to see from that garden,
Kile tunachotaka kuona kwa lile shamba,
because we are the gardeners, we must see fruits there.
maana sisi ndio wakulima, lazima tuone matunda pale.
Your garden must produce fruits.
Basi wewe shamba lako lazima litoe mazao.
I know we come here and we pray, God, my breakthrough this year is a new job. Good.
Najua kwamba huja hapa na tukamwambia Mungu, Bwana, upenyo wako mwaka huu ni kupata kazi mpya.
My breakthrough this year is a good business.
Ama mwaka huu upenyo wangu ni biashara nzuri.
My breakthrough this year is a new opportunity.
Upenyo wangu mwaka huu ni kupata nafasi mpya.
My breakthrough this year is a new spouse.
Ni mwaka huu upenyo wangu nataka nipate vitu vipya.
Oh, spouse.
Oh, wow.
Malani Halwe. I mean, that's my breakthrough this year.
Oh. Upenyo wangu mwaka huu
My breakthrough this year is new ministry.
ni kupata huduma mpya.
But very few people come to church.
Lakini watu wachache sana huja kanisani,
Come to church to cry for new hearts.
wanaokuja kumlilia Bwana kwa ajili ya mioyo mpya,
To tell God, God, give me a new heart.
kumwambia Mungu, nipatie moyo mpya.
Na mala vitu. Now, give me a new heart.
Mwambie Bwana, naomba unipe moyo mpya.
This is what this guy is talking about.
Hiki ndicho huyu jamaa anachokizungumzia hapa.
He says, blow upon me the wind from the north.
Anasema kwamba nipulizie upepo wako kutoka kaskazi,
And if that is not enough, blow to me the wind from the south.
na kama hiyo haitoshi, basi pia puliza upepo wako pia kutoka kusi.
Listen, my brother, my sister.
Sikiza ndugu na dada yangu,
You cannot carry tomorrow's harvest
hauwezi beba mazao ya kesho
in your yesterday's vessel.
kama katika chombo chako cha jana.
You cannot carry your tomorrow's harvest
Hauwezi beba mazao yako ya kesho
with your yesterday's vessel.
na chombo chako cha jana.
The Bible says, behold, we have become new.
Biblia inasema, tazama tumekuwa watu wapya,
We are a new creature.
sisi ni viumbe vipya,
We have been transformed.
tumebadilishwa.
Unless you are transformed, unless you live a transformed life, you will never bear fruit.
Na wakati tumebadilishwa, hadi utakapoishi maisha yaliyobadilika, hautawahi pata mazao.
Now, I want you to let us go slowly, slowly.
Acheni tuende pole pole tu.
The first thing we see from this portion of scripture
Kitu cha kwanza tunachokiona katika sehemu ya maandiko haya
is for us to become a well-watered garden,
ni kwetu sisi kufanyika bustani iliyotiwa maji vyema.
for us to become a garden that is husbanded by Christ.
Tukawe bustani ambayo inatunzwa na Kristo mwenyewe.
The first thing that we must do,
Basi jambo la kwanza tunalopaswa kufanya,
we must invite the winds.
lazima tuite zile pepo. Yaani pepo ni upepo.
Twende nalo hivyo hivyo. Twende nalo. Twende nalo.
Umeniangalia sana.
Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe.
Pepo ni wingi wa upepo, sio?
Sawa, utajua mwenyewe. We must invite the winds.
Lazima tualike upepo.
And that is why the bride says, awake, O north wind,
Ndio maana yule bibi harusi anasema amka na uje toka kaskazi.
and come, O south wind. Now, the Hebrew word that is used for awake here
Na lile neno la Kiebrania linalotumika katika kuamka pale ni neno ur.
is the word ur. U-R, ur, which it means to stir up,
Ur, ambayo ina maana kule kufanyaje? Kuchochea,
to call into action,
kuleta jambo lifanyike,
to ghafla bin vu, to awake.
kuamsha ghafla.
It is the same word used in Judges.
Ndio lile lile neno limetumika katika Waamuzi.
Judges 4:12, when Deborah cries, awake, awake, O Deborah.
Pale katika Waamuzi 4 ambapo Debora anasema amka amka ee Debora, ukatoke ile miridi.
Break forth with a song. This is not a passive request.
Hii si ombi tu analoombwa la,
The bride is summoning the wind.
na huyu bi harusi anaongea na ule upepo.
There is an urgency for the wind to come.
Kuna jambo ambalo ni la haraka linalotakana lifanyike.
If the bride is going to produce fruits,
Kama yule bibi harusi atatoa mazao,
there must be a strong wind that should come upon her.
lazima kuwa na upepo utakao kuja mara.
And she's asking for that wind.
Na yeye anauliza upepo ule,
She says, come, O wind from the north.
anasema amka upepo kutoka kaskazini.
Now, north here, the Hebrew word for north
Kaskazini hapa kwa Kiebrania ni Pafon, Safon,
is Saphon. Saphon. T-S-A-P-H-O-N. Saphon.
Safon.
And the word for south
Na jina la Kusi
is Teiman.
Teiman,
T-E-Y-M-A-N.
Amen.
Angasikirago. Now, what is Zaphon?
Safoni basi ni nini?
Zaphon is the north dry wind.
Ni ule upepo unaotoka kaskazi ulio mkavu.
It is the wind that came from the north.
Ni ule upepo uliotoka kaskazini.
It was cold.
Ulikuwa na baridi, una ukavu na una kasi,
It is dry. It is sharp. It descended from Lebanon mountains.
na umetoka kule mlima Lebanoni
And it came to Israel.
na unakuja kule Israeli.
And when it came to Israel, every tree that had leaves
Na ulipokuja kule Israeli, kila mti ambao ulikuwa na majani, majani yale yangeanguka chini.
would fall down. Every place that had some ground,
Mahali popote palipokuwa na mchanga kutakuwa na barafu.
there would be snow. Many a times when we come to church,
Mara nyingi tunapokuja kanisani huwa hatuitishi upepo kutoka kaskazini.
we don't ask for the north wind. Kaskazi, kauna haja kaskazi.
Kaskazi. Okay.
Kaskazi si ni north? Kaskazi. The north wind
Upepo utokao kaskazini
is associated with adversity.
unashikanishwa na majanga.
Ni hivyo kabisa. Ni nani hapa anaweza inua mkono akamwambia Bwana niletee majanga? Hata wale wa Mijikenda walikuwa wanasema maina gaze ela gafyuke. Yani let them come, but when they come let them fyuka. Yani let them go aside. Ni hivyo. Let divert.
Yaani mabaya ni yaje, lakini yapitie kando.
They were praying for bad things to come,
Walikuwa naomba mambo mabaya yaje, lakini yatakapokuja yaende kando.
but when they come, they divert. But Christians don't even pray for that.
Lakini Wakristo hata hawaombi hiyo.
Let me tell you, there are even some people now believe when we tell them for richer or for poorer, they don't want to say for poorer.
Acheni niwaambie,
Even if you don't want to say for poorer, I am telling you.
kuna watu ambao hata tukiwaambia semeni kwa utajiri na kwa umaskini, wengine hawataki kusema umaskini, lakini hata kama hutaki kusema huo umaskini,
One day, one day the wind from the north will blow.
lakini siku moja upepo huo kutoka kule kaskazini utakuja.
I am saying the wind will blow.
Nasema upepo utavuma.
Ask Reverend Joyce, she will tell you.
Muulize Kasisi Joyce atakwambia.
The wind from north will blow.
Ule upepo utokao kaskazini utakuja.
And you know, my wife knows when I don't have money,
Na najua mke wa askofu yajua wakati askofu hana pesa, anaanza kuhesabu,
I begin to count. When I have money, I don't count.
lakini akiwa ana pesa hahesabu, anazitumia tu.
I just spend. But the time I begin to sense that money is ending,
Lakini wakati ninaanza kuhisi ya kwamba pesa zinaisha,
I begin to count.
naanza kuhesabu.
And she tells me, kuna pesa la. I count until I count coins. I want to make sure it balances.
Anahesabu mpaka hesabu zile mashilingi, maana nataka ajue zingapi zote,
Because the wind from the north has begun to blow.
maana ule upepo wa kaskazi umeanza kupiga
For you to bear fruits, the wind from the north must blow.
kwa wewe kuzaa matunda. Upepo wa kaskazi lazima ukujie.
Yaani siku moja lazima ufungiwe nyumba tu, lazima itafungwa. Ukiroho nini, kwanza kama una rent itafungwa.
Bishop. Inafungwa.
And when that happens,
Na ikifanyika
it is the wind from the north.
ni upepo utokao kaskazi.
Ni kweli.
I know you like when we tell you, receive a vehicle, receive a car, receive an aeroplane. I am telling you.
Napoambiwa pokea gari, pokea hata ndege, lakini wacheni niwaambie.
I came to tell you today for you to receive your breakthrough.
Nimekuja kuambia kwamba kwa wewe kupokea upenyo wako
And for you to be a well-watered garden,
na kwako wewe kuwa bustani iliyotiwa maji vyema,
the wind from the north must blow.
upepo wa kaskazi lazima ukupige.
Hata kama hamsemi amen, ni hivyo hivyo. Your leaves must be stripped away
Majani yako lazima yaondolewe,
so that when the other wind comes, it gives an opportunity for the new leaves and new glory to grow.
na sasa ili upepo ule mwingine unapokuja kupiga utapatia nafasi ya majani mapya kumea.
Tell your neighbor, the wind must blow, the wind must blow, the wind must blow.
Upepo lazima uvume, upepo uvume, upepo uvume.
And the one that must blow is the one from the north.
Na ule lazima upige ni ule wa kutoka kaskazi.
The wind from the south
Upepo wa kusi
is moist.
una unyevunyevu, una utaratibu pole,
It is gentle. It rises from the Negev Valley. Negev.
unatoka kutoka kule Negebu,
It comes from the Arabian Peninsula.
inatoka katika nchi za Arabu
And it is associated with growth.
na inahusiana na kukua,
It is associated with ripening.
inahusiana na
Ripening.
kuiva
And the swelling of fruits.
na kule kunona kwa yale matunda.
But before the south comes,
Lakini kabla huu upepo wa kusi uje, kaskazi lazima aje.
the north must come. I told you, it is a very romantic book.
Niliwaambia ni kitabu chenye mapenzi mengi, hata katika hayo mapenzi
But even in romance, the north wind must come.
kaskazi lazima ije.
So in our souls,
Katika nafsi zetu
God will always send us the seasons of Kaskazi and the seasons of Kusini.
Mungu kila mara atatuma majira ya kaskazi na majira ya kusi.
When the cold wind blows, the wind from the north,
Wakati ule upepo mkali ulio na baridi nyingi unaotoka kaskazini, ni wakati wa kutengeneza ile miti,
it is time for pruning. It is time for bringing down all the old leaves.
ni wakati wa kutoa ile miche ya kale,
It is the time to blow off the leaves, the dry leaves.
ni wakati wa kuondoa yale majani yote yaliyokauka,
It is a time to shed off every weight.
ni wakati wa kuondoa kila uzito wote.
Can I hear an amen?
Amen.
The wind must come so that we can be lighter to receive that which God has purposed for us.
Upepo lazima uje ili tukawe na wepesi wa kupokea kile Mungu anachotupatia kipya.
It blows through our finances.
Upepo huo unavuma katika fedha zetu.
Zinapotea kabisa. When it blows from the north and it blows on your finances, all finances gone.
Upepo ule utokao kaskazi ukija na ukipuliza zile fedha zako, basi zote zinaondoka.
You fuliza until you are fuliza.
Unapuliza hadi ufike mwisho.
It is the wind from the north.
Ni upepo huo wa kaskazi.
The wind from the north can blow across your marriage.
Upepo wa kaskazi unaweza puliza ama unaweza piga ndoa yako.
Piga kabisa. Sema amen.
Amen.
It can blow your ministry.
Inaweza piga huduma yako.
I know you don't understand what I'm telling you, but you know there's a time the wind from the north blew this ministry.
Najua hamuelewi, lakini kuna wakati upepo wa kaskazi ulipiga huduma hii.
And And it looked like we lost everything.
Na tukaonekana ni kama tumepoteza kila kitu,
Kumbe it was God was shedding off.
lakini kumbe Mungu alikuwa anaondoa, anasafisha.
Today,
Leo hii
where we thought we would have been,
mahali tulifikiria tutakuwa,
a road is passing there.
barabara inapita hapo.
And when God was removing us, when that wind was blowing,
Na wakati Mungu alituondoa pale, wakati wa upepo ule, na tukaja hapa,
and when we came here, our first service, people were shedding tears.
ibada ile yetu ya kwanza, watu walikuwa na mwaga machozi hapa,
Soldiers shedding tears.
maaskari wanalia machozi,
And you know, when a soldier shed tears,
wanaona askari analia machozi
akikushika, yani when a policeman or shed tears,
na askari analia, basi yolia machozi.
kaa mbali na yeye.
Be far from him.
Ataanza kusema sawa sawa, yani uwe unarudi nyuma, maana akakuingiza mkononi namna hii kutosha.
When you're talking to him, just be far from him, because when he catches you,
Yani it was the wind was blowing.
ni upepo ulikuwa unavuma,
It was the north wind blowing.
ni upepo wa kaskazi.
It can blow when you lose somebody. It is the north wind blowing.
Unaanza kupiga upepo huo wakati unapopoteza mtu.
When you are sick in your body, it is the north wind blowing.
Unapokuwa mgonjwa, mwili wako unaumia, ni upepo wa kaskazi unaopiga.
But the bride says, blow on me the north wind.
Lakini yule bibi harusi anasema basi wacha upepo wa kaskazi na ukaje.
The north wind is correctional.
Upepo wa kaskazi ni upepo wa kurekebisha.
The north wind is the one that puts you together
Ule upepo wa kaskazini ndio unaotuweka pamoja
so that when the warm wind comes
wakati upepo ule wenye kijoto unapokuja kutoka kusi,
from the south, then things begin to show that you are really rooted in the things of God.
basi mambo yanaanza kudhibitika wazi ya kwamba wewe umeweka mizizi katika Bwana.
But sadly, most people today are praying for the south wind.
Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba watu wengi leo wanaomba upepo uvume kutoka kusi.
But I want you to look at what Jesus says in John 15:1 and 2.
Lakini nataka uone kile Yesu anachokisema katika kitabu cha Yohana 1,
He says, I am the true vine,
akisema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli,
and my Father is the vine dresser.
Baba yangu ndiye mkulima,
Every branch in me that does not bear fruit, he takes away.
kila tawi lisilozaa yeye huliondoa,
And every branch that does bear fruit, he prunes.
na kila tawi linalozaa matunda hulisafisha.
Amen. In fact, another translation says he cuts back.
Tafsiri nyingine nasema kwamba hukata yale majani mengine.
You need to be pruned for bearing of more fruits.
Lazima usafishwe kwa kukatwa ile miche ya kale ili uzae matunda mengi zaidi.
The fruitful branch is not exempted from the knife.
Ule mti unaozaa hauwezi kosa kukatwa pia.
It is the fruitful branch that is pruned.
Ni ule mti unaozaa ambao husafishwa.
The pruned, or the word prune in Hebrew means to cleanse.
Kule kukatwa katika Kiebrania hapa kuna maana kwamba kusafishwa ni kufanya kuwa safi,
It is to purify. It is to cut away.
ni kuondoa.
It is the same root word as spiritual catharsis.
Na ndiyo neno lile lile limetumika katika spiritual catharsis.
Catharsis. For you to be fruitful,
Kwa wewe kuwa na matunda lazima usafishwe.
you must be pruned. For you to be at the peak,
Kwa wewe kuwa pale juu
you must have been at the valley.
lazima uwe ulikuwa pale kwa bonde.
For you to have a crown,
Kwa wewe kuwa na taji
you must have borne a cross.
lazima uwe umeenda pale msalabani.
There can never be a crown without a cross.
Hakuwezi kuwa na taji bila msalaba.
There can never be a mountain top without a valley.
Hakuwezi kuwa na mlima juu pasipokuwa na bonde.
Say amen.
Amen.
It can never happen.
Haiwezi fanyika hiyo.
Tell your neighbor, it can never happen.
Namwambia jirani yako haiwezekani.
Let me tell you, nobody today wants to be the president of Kenya. Even the ones who are saying one term, they don't. That is why they are not telling us what they are going to do. It is hard to be a president. Umemwona vile president yangu? It is hard.
Watu wengi leo hawataki kuwa rais wa Kenya, na hata wakinyamaza hivyo ni kwa sababu hawataki, maana ni ngumu, ni ngumu kabisa kuwa rais,
Because there's nothing you will do for the Kenyans they will be happy about.
maana hakuna kitu utakachofanyia Wakenya wakushangilie.
You build a road
Ukijenga barabara na uweke hizo drainage, njia za maji,
and you put drainage. They come and fill the drainage.
wanakuja wanajaza hiyo mitaro, na wao wajenge kando na hizo barabara.
They build beside the road. When the rain comes, there is nowhere that the water will go.
Na sasa mvua inapokuja yale maji hayana njia ya kupitia, inapitia barabara,
It uses the road. It floods everybody.
inabeba kila mtu.
And so they say, serikali ifanye, serikali ije tusaidie. Serikali, uroka unajenga. When you were building on the road reserve.
Wakati walikuwa wanajenga katika barabara.
I'm so annoyed because where we stay,
Nasema hivyo kwa sababu mahali tunapoishi
very beautiful place, but let it rain.
mahali pazuri sana, lakini wacha mvua inyeshe.
On Friday morning, I was flying to Mombasa, then go to Malindi. I was not, the Uber could not come to where I was.
Ijumaa askofu akitoka Nairobi kuja Malindi, Uber haingeweza kufika mahali alipokuwa.
I had to go back and take the double cabin. And when I was driving out, the water on the road, lami si nini, ilikuwa imefunika bonnet.
Na aliporegea kuchukua gari lile kubwa pale, maji yakawa yanafika pale juu kwa bonnet.
That's how I went to the airport. I would not have gone.
Na hivyo ndivyo alivyoweza kwenda, maana asingeweza kwenda.
And thank God for a wife. She alinipiga, amka, mvua inanyesha, utachelewa. Ben Sangai, saa 10 kasorobo. Lamba mchango 10 kasorobo.
Ashukuru Mungu kwa ajili ya mke wake, maana saa 10 kasorobo yamwamsha, mvua yanyesha, wewe utachelewa, amka.
I tried to put my blanket again, akaniambia wewe utawachwa na ndege.
Jaribu kujifunika blanketi yake, lakini ambiwa wake up.
And I left.
Na akaondoka, something.
I was so annoyed. But thank God.
Ashukuru Mungu.
But let me tell you one thing.
Lakini niwaambie kitu kimoja.
There was water everywhere in Nairobi.
Kulikuwa na maji kila mahali Nairobi,
Everywhere.
kila mahali.
Ask your neighbor, has the northern wind blown on you?
Muulize jirani yako, je, upepo wa kusi wa kaskazi umekufikia?
And tell your neighbor, if you want to be fruitful, it is blowing.
Na kama wataka kuwa na mazao, basi upepo huo wavuma.
The bride is asking for both the north wind and the south wind.
Bibi harusi hapa anaitisha upepo kutoka kaskazini na ule wa kusi pia.
Stop cursing the wind.
Usianze kukemea upepo.
When the business deal collapsed, stop cursing it.
Ukiona biashara zinaisha usikemee.
When the prayer goes unanswered, stop complaining.
Ombi linapokosa kujibiwa, acha kulalamika.
When a friend betrays you, stop crying.
Rafiki yako anapokubetray, kusaliti, usikasirike.
When the door of opportunity slams against you, don't make noise.
Mlango wa nafasi unapofungwa usifanye kelele.
Do not curse the wind.
Usilani upepo.
Recognize it is the hand of the husbandman
Ukumbuke kwamba ni mkono wa yule mkulima
who is preparing you for greater fruitfulness.
anayekuandaa kwa ajili ya mavuno makuu.
There can never be anointing without adversity.
Hakuwezi kuwa na upako bila taabu.
Sasa sema Bwana nipake, upakwe wewe. Umala upakwe, uwebe umala upakwe. You want anointing.
You want to be anointed.
Sema amen.
Amen.
You can never have lemonade without squeezing a lemon.
Hauwezi pata ile juisi ya limau kama hautafinya lile limau lenyewe.
You cannot have a fruit, nini, orange juice without squeezing the orange.
Hauwezi pata ile maji ya machungwa kama hutalifinya lile chungwa lenyewe.
You cannot have the other one, which is tamarind, without squeezing the seeds and everything out of it.
Huwezi pata hata juisi ya ukwaju kama we hautafinya zile tembe na kila kitu.
I pray that God will squeeze you
Naomba kwamba Mungu akakufinye kwa ajili ya upenyo wako ujao.
for your next breakthrough. Even if you don't say amen, if you are going to be fruitful, may God squeeze you.
Kama wewe utakuwa mwenye mazao, wacha Mungu akakufinye. Oh, Yesu wangu.
When Paul is writing to the Romans, or the Roman writer writes in Romans 8:28,
Wakati mwandishi wa Warumi anaandika katika Warumi 8:28,
he did not say all things are good.
hakusema kwamba mambo yote ni mazuri.
He did not say all things are good.
Alisema kwamba mambo yote,
He did not say all things are good.
hakusema kwamba mambo yote ni mazuri.
He said all things work together for good
Anasema mambo yote hufanya kazi pamoja kwa wema
to those who are a bride to Christ,
kwa wale ambao ni bibi harusi wa Kristo,
to those who have been called according to his purpose.
wale walioitwa kulingana na kusudi lake.
They are all work for good.
Anasema yote yanafanyika kwa wema.
There are two places which are very dirty in the house:
Kuna sehemu mbili ambazo ni chafu sana katika nyumba,
the kitchen
jikoni na msalani.
and the toilet. Ama huko kwenu If you are not careful,
Kama hautakuwa mwangalifu,
those are the dirtiest places.
hayo ndio maeneo ambayo ni machafu mno.
And that is where even the cockroaches begin from the kitchen. They will come to the bedroom later, but they begin from the kitchen.
Hapo ndipo hata wale mende wanapoanzia kule jikoni, wakija kwa vyumba vya kulala ni baadaye, na wanamalizia kule msalani.
And they end in the toilet. But the kitchen, it is the place where the best sumptuous food comes from.
Lakini jikoni ndipo pale vile vyakula vitamu vinavyotoka.
That is why even when you go to the hotel,
Ndio maana unapoenda hotelini
they write no admission, staff only.
wanaandikaga pale hakuna mtu kuingia, ni wale wafanyakazi pekee.
Because when you get to the kitchen, you might not eat the food.
Maana ukiingia pale jikoni waweza kosa kula ile chakula.
Those long time ago when people used to cook, not cook, bake bread.
Nyakati zile za kale watu walipokuwa wakipika mikate ama wakioka mikate,
When there were no machines, they used to wear gun boots.
watu hawakuwa na mashini za kutengeneza ule unga, walivaa viatu zile magambuti,
And they would use to step on the dough.
na wanaenda wanakanda unga na miguu.
Alafu unaria mukahebe unatsama mbaya sana. The bread is so sweet, but people have stepped on the bread the whole night.
Na unakula mkate wewe, ukiununua mkate ni mtamu, lakini umekanyagwa kanyagwa na watu.
You get your loaf, inaitwa buffalo. You get your loaf like this.
Unapata boflo yako namna hii,
You squeeze it.
unaifinya,
You put it into a hot tea.
unachovya ndani ya chai moto,
It lainikas like this.
alafu mkate unalegea kiasi.
You have to subject your bread.
Lazima uweke akili yako mzuri,
Your bread. You must subject your bread
lazima uweke mkate wako
to the north wind experience.
katika upepo ule wa kusi wa kaskazini, alafu ukule.
So have you ever asked yourself why when you are taking ugali, you must take the ugali like this?
Je, umejiuliza kwa nini ukila ugali Lazima umege namna hii,
You must squeeze the ugali.
lazima ufinye.
Who taught you that?
Nani alikufundisha hivyo?
You are subjecting the ugali
Unauweka ule ugali
to the north wind experience.
katika ule upepo wa kaskazi,
And then you create a hole which will carry the
alafu unatengeneza shimo watengeneza shimo ambalo litabeba sasa ule upepo wa kasi wa kusi.
so that the south wind,
Ile kwamba ule upepo wa kaskazi
which is the meat and the sukuma wiki,
ambao ni sukuma wiki na yale mambo mengine.
why are you not eating ugali alone?
Mbona usile ugali peke yake?
You must have some south wind experience.
Lazima pia upate experience ya upande wa kusi pia.
Say amen. In other words, when you are in the kitchen, the eggs in the kitchen are not good.
Kwa maneno mengine, unapokuwa pale jikoni,
The eggs in the kitchen are not good.
yale mayai pale jikoni si mazuri.
The raw oil in the kitchen is not good.
Yale mafuta ambayo hayajapikwa pale jikoni si mazuri.
The sugar in the kitchen is not good.
Ile sukari pale jikoni si nzuri.
But put them in the hand of the northern wind.
Lakini iweke katika mikono ya upepo wa kaskazi, yule mpishi mwenyewe,
The master baker, the cook and the chef,
yule mpishi ni mpishi,
he squeezes the dough
anafinya ule unga,
or he stirs the dough.
anaukoroga ule unga,
He puts butter and oil.
anaweka mafuta na mafuta,
He puts it in a pan.
alafu anaweka katika kikaango
Then he puts it in an oven.
na aweke katika oven.
Make sure there is fire that will burn the dough.
Hakikisha kwamba kuna ule moto utakaochoma ule unga.
It is after that experience of the north wind
Ni baada ya kupitia katika ile hali ya upepo wa kaskazini ndipo utakapopata keki.
that you'll get a cake. And I don't know what it is with the cake.
Na sijui ni nini ile iko kwa ile keki.
Hata ukapewa yani, you know cakes, you don't even need a lot of it.
Hauwezi kula keki kubwa sana.
Unapewa tu hivi. Kwanza kabla hujaipewa basi mimi ukipewa ukishakula tu.
So when you see people are being given cake, you really want to have a piece, but when you are given a small piece, you're contented. You go away.
But you have not asked the cake.
Lakini unapouliza ile keki
What experience did you go through for you to become too sweet like this?
na ikuambie yale mambo ile keki imepitia kuwa tamu jinsi vile, kwa wewe kuwa mtamu lazima upitie upepo wa kaskazini.
For you to be sweet, you must go through the north wind. The north wind must blow upon you.
Ule upepo wa kaskazini lazima ukupige,
And that is why you must invite the north and the south wind.
na ndio maana lazima uitishe pepo zote mbili kutoka kusini na kaskazini.
The north and the south wind is now the guidance always.
Na sasa ule upepo wa kaskazini na kusi ndio kule kuongozwa kila wakati.
It is the Spirit of God.
Ndiye huyo Roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu
It is the Holy Spirit. It works things together for your good.
anayefanya mambo yote pamoja kuwa mazuri.
We must be men and women who call forth the wind to blow upon our lives.
Lazima tuwe wake kwa waume anayeitisha upepo uvume kutoka kusi na kaskazini.
For you to become a garden that is taken care of God, the wind of north and south must blow upon your life.
Tunapokuwa lile bustani ambalo Mungu mwenyewe ndiye analilinda, basi lazima upepo uvume kutoka kaskazini na kusini.
So if you are in the season of the north wind today,
Kwa hivyo kama wewe uko katika msimu wa upepo wa kaskazini,
surrender your garden to the gardener.
salimisha shamba lako katika mkono ya mkulima.
The very wind that you are praying to go away,
Ule upepo ambao unaomba uondolewe kwako,
that wind is preparing you for greatness.
huo ndio upepo unaokuandaa wewe kwa mambo makuu.
I say that wind is preparing you for greatness.
Huo upepo ndio unaokuandaa wewe kwa mambo makuu.
I say that wind is preparing you for greatness.
Nasema upepo huo ndio unaokuandaa kwa mambo makuu.
Shout like the bride.
Wewe piga kelele kama huyu mwana bibi harusi.
Awake, O north wind,
Amka upepo wa kaskazini na uje juu yangu.
and come upon me. So number one, for you to become a garden that is taken care by God, you must allow the north wind and the south wind to come upon your life.
Jambo la kwanza, kwa wewe kuwa bustani ambalo linatunzwa na Mungu mwenyewe, lazima ukubali ya kwamba pepo uvume kutoka kaskazini na kusini.
Number two, you must open your garden.
Jambo la pili, lazima ulifungue shamba lako.
Mwambie mzee, mwambie jirani yako, fungua shamba, fungua shamba.
Fungua shamba, open your garden, open your garden.
Msukesuke, mwambie fungua shamba, fungua shamba.
Shake your neighbor, tell him or her, open the garden, open the garden.
We must move from locked garden to open garden.
Lazima tutoke kutokana na yale mashamba yaliyofungiwa na kuingia kwa mashamba yaliyo wazi.
We must yield every area of our life to the gardener.
Lazima tumwachie kila sehemu ya bustani yetu kwa mkulima.
Earlier in the scripture, in verse 12, you find this is what the Bible says. The beloved had is described as a garden that is locked. Hebu soma hiyo.
Pale mstari wa 12 anazungumzia akisema kwamba ile bustani imefungwa.
Hebu soma.
Mstari wa 12 unasema hivi: bustani iliyofungwa ni umbu langu, bustani iliyofungwa ni umbu langu, bibi harusi kijito kilichofungwa, chemichemi iliyotiwa muhuri.
Hebu soma vizuri. You cannot bear fruits if your garden is locked.
Hauwezi ukazaa matunda kama bustani yako imefungwa.
You must yield your garden to the gardener.
Lazima upeane bustani yako kwa mkulima.
Look at the threefold imagery here. Number one, it says the garden is locked.
La kwanza anasema kwamba bustani imefungwa,
The spring is locked.
chemichemi, vijito vimefungwa
And it is sealed.
na imewekwa muhuri.
She was reserved.
Alikuwa amehifadhiwa, alikuwa bustani, alikuwa amefichwa,
She was guarded. She was hidden. How her purity was protected.
usafi wake ulikuwa umehifadhiwa,
Her treasures were her own.
hazina zake zilikuwa zimetunzwa.
But now, only 4 verses later,
Lakini sasa baada ya mistari minne tu,
something dramatic happens.
kitu kinafanyika tu mara.
The locked garden becomes the open garden.
Na sasa lile bustani lilikuwa limefungwa sana na kuwa bustani lilofunguliwa.
The sealed fountain becomes the flowing spring.
Zile chemichemi za maji,
And she prays and says, blow upon my garden that its spices may flow out.
na anasema kwamba ukavume, vumeni
Soma.
nawe uje kusi, vumeni juu ya bustani yangu, manukato ya bustani yatokee. Yeah.
For you to have a good aroma,
Kwa wewe kupata yale manukato,
for you to bring forth good aroma,
kwa wewe kutoa yale manukato,
wind must blow.
upepo lazima uvume.
How many have gone to Marikiti Market? Inaitwa nini?
Wangapi wameenda kule Marikiti?
Panaitwaje pale? Market ile inaitwaje?
Ndio hivyo hivyo Marikiti.
Marikiti ni kikwetu kizungu. Huh?
Marikiti hakuitwaje pale?
Huh?
Pale pale itwaje pale?
There is a name there.
Pale Marikiti kwaitwaje?
Huh?
Bondeni. Bondeni.
Uh-uh.
Ah.
Marikiti is it's a name that has been done upside down because it is market. Waswahili wakasema marikiti, lakini lile soko lina jina lake. Mwende mtafute.
So Marikiti is just the market, which is now African or the Swahili now changed to Marikiti.
But that area has a name.
Not the area, that market has a name. Go and find out. I will not.
Hiyo market yenyewe hiyo.
Kumbe ninyi Wakristo hata hamjui maeneo yenu.
Hatujui.
Inaitwa Mackinnon. Good.
Inaitwa Mackinnon ile?
Eh.
Ah, Mackinnon kule kwetu.
Inaitwa Mackinnon Market.
Mackinnon kule kwetu.
Nasikia? So imarikiti na nini ni uswahili wetu tu, but Mackinnon is the name.
Ah, sehemu ile marikiti inaitwa Mackinnon.
So the Waswahili didn't want Mackinnon, they didn't want market, wakasema Marikiti. Marikiti, Mackinnon iko hapo ndani na market iko hapo ndani. Mackinnon, Rikiti, market.
So majina hayo Marikiti, Mackinnon na market ni eneo moja tu.
So the garden was locked.
Bustani hii ilikuwa imefungwa.
You cannot bear fruits with a locked garden.
Hauwezi zaa matunda ukiwa na bustani iliyofungwa.
You must yield your spirit and all the areas of your life to the husbandman
Lazima upeane moyo wako na kila sehemu ya huo moyo kwa mkulima,
for you to become fruitful.
kwa wewe kuwa mtu wa matunda.
The Hebrew word there, bloom, is puach, P-U-A-C-H.
Kule kuvuma inaitwaje?
Inaitwa puach, kuvuma.
What?
Meaning is to breathe upon,
Lina maana kule kupuliza,
to cause to flow.
kusababisha vitu kutiririka.
It is the same word as the Holy Spirit, which is Ruach.
Ni neno lile lile ambalo limetumika kwa Roho Mtakatifu,
It is the breath of the Almighty God.
ndio ile pumzi ya Mungu muumbaji.
The Holy Spirit breathes through us every chamber of our life.
Na Roho Mtakatifu basi yeye hupuliza uzima katika kila sehemu ya maisha yetu.
And when the Holy Spirit comes upon us, then we can flow. Our spirits can flow. Our goodness can flow. Our love can flow because of the Holy Spirit that comes upon our life.
Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, basi roho zetu huwa zinatiririka. Ule wema unatiririka, upendo unatiririka kwa sababu ya yule Roho Mtakatifu ndani yetu.
No wonder Paul talks about the fruit of the Spirit.
Kumbe ndio maana Paulo anaongea habari ya matunda ya Roho Mtakatifu.
He says the fruit of the Spirit is love, patience.
Anasema matunda ya Roho Mtakatifu ni upendo na subira.
My brother and my sister, you cannot have patience in the Christian life if the Spirit of God, which is the north and the south wind, has not blown upon your life.
Ndugu yangu, hauwezi kuwa na tunda la subira kama upepo huu wa kusi na kaskazini haujapiga juu ya maisha yako.
You must open your heart for Christ to come in.
Lazima ufungue moyo wako ili Kristo aingie ndani.
You must allow the Holy Spirit to guide you
Lazima umpatie nafasi Roho Mtakatifu akuongoze,
so that the aroma can flow out of you.
ili ya kwamba yale manukato yakatoke pale kwako.
So when you go to Marikiti, there is a place where they sell spices.
Unapoenda pale Marikiti, kuna maeneo ambayo pale wanauza viungo, na unapoenda pale
And when you go to that place, there is sweet aroma.
kuna harufu nzuri,
But still, you don't get everything because they are bottled.
lakini bado huwezi kusikia kila kitu kwa sababu zimewekwa kwa mikebe.
But when they open the can,
Lakini wanapofungua ule mkebe,
oh, there is that sweet aroma that comes out.
unaanza kusikia ule utamu wa yale manukato,
It flows.
vile yanavyotiririka, yanatiririka, zile cinnamon, iliki,
It flows. The cardamom in iliki, the cardamom, the cloves, karafuu,
zile cloves, karafuu,
the cinnamon, mdalasini,
cinnamon ndio iliki hiyo, mdalasini,
the black pepper.
ile pilipili manga,
Umeipata hiyo.
At least I have a tick.
Angalau umepata moja.
Angalau nimepata kamoja bwana.
When those spices are sealed,
Wakati zile hizo nini tena viungo vimefungwa. Nakwambia bwana,
you smell almost nothing.
unapata tu harufu kidogo,
But the moment the lid is lifted,
Lakini wakati vile vifuniko vimeondolewa na ule upepo uvume, sasa ile room yote inajaa ile harufu ya viungo.
and the wind blows, the entire room is filled with the fragrance. May every room that you enter be filled with the fragrance of God in the name of Jesus.
Kila rumu utakayoingia wacha ikajawe na manukato ya Mungu kwa jina la Yesu.
May every room that you enter be filled with the fragrance of love in the name of Jesus.
Wacha kila mahali utakapoingia pakajawe na harufu ya upendo kwa jina la Yesu.
May every room that you enter be filled with the fragrance of patience in the name of Jesus.
Mahali popote utakapoingia pakajawe na harufu ya subira kwa jina la Yesu.
Hallelujah. I want you to look at 2 Corinthians 2:14 and 15 as I finish.
Haleluya. Nataka tuangalie Wakorintho wa pili mlango wa pili.
We must live a transformed life.
Lazima tuishi maisha yaliyobadilika.
We must be the garden that God has tended and cared for.
Lazima tuwe lile bustani ambalo Mungu mwenyewe analolilima.
2 Corinthians chapter 2, 14 and 15.
Mlango wa pili 14 na 15.
Soma tafadhali.
Aha, Wakorintho wa pili mlango nao ni wa pili mstari wa 14. Unasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
Ah, rudia, rudia. Please repeat that.
Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
Yeah. Oh, the fragrance of Christ is already deposited in us.
Ile harufu na manukato ya Kristo tayari yamekwisha ekezwa ndani yetu.
But the fragrance will only flow out and until the wind of God blows upon your life.
Lakini manukato haya yatasikika tu wakati ule upepo utakapovuma juu yetu,
Until you open your chambers of life so that the gardener also can be able to take care of the chambers of your life.
hadi utakapofungua kila eneo la moyo wako ili ya kwamba yule mkulima aweze kushughulikia maeneo hayo.
There are many people here who are carrying in their lives the chambers of woundedness.
Kuna watu hapa ambao wanaishi na sehemu ambazo zimejaa makovu.
Old hearts from parents.
Makovu ambayo yamesababishwa na wazazi.
Your spouse injured you or hurt you.
Ama mke ama mume wako alikuumiza ama alikukata.
Your pastor spoke ill about you.
Pengine mchungaji wako alinena maovu juu yako.
A friend that you trusted betrayed you.
Ama rafiki uliyemwamini naye huyo akakubetray.
Surrender that chamber to God.
Peana nafasi hiyo kwa Mungu.
I say surrender that chamber to God.
Salimisha nafasi hiyo kwa Mungu.
Allow God to take control.
Patia Mungu nafasi akatawale.
There are people who have a chamber of hidden sin.
Kuna watu ambao wako na sehemu ambazo zimejaa siri za dhambi.
They have secret sinful habits.
Wana tabia za dhambi za kisiri.
Hey, they come to church.
Wanakuja kanisani,
Oh, they dance and they are happy.
wanafurahi, wanamchezea Mungu,
But they have this sin of theirs.
lakini wameficha siri ya dhambi ndani yao.
It is hidden from Christ, so they think.
Imefichwa kutokana na Kristo asifikie.
Give it out, give it out, give it out.
Peane, peane, peane.
Allow God to come into that area also.
Patie nafasi Mungu aingie katika eneo hilo.
Hidden sin.
Dhambi ya siri.
There are chambers that we lock Christ from ourselves.
Hayo ni maeneo ambayo yanajifunga na Kristo hawezi kuyafikia.
Pornography on your phone.
Pornography kwa simu yako.
Your bitterness in your heart.
Ule uchungu.
Dishonesty.
Kutokuwa na ukweli.
Yaani hata watu wamekujua, mama yule, anachokuambia sicho anachosema.
Whatever that lady tells you, it's not what she means.
If he tells you or she tells you something,
Akikwambia kitu,
Think of what she's not telling you.
Wewe fikiria kile hakukwambia.
Believe what she's not telling you than what she's telling you.
Amini kile ambacho hakuambii.
Koni. Koni. Namanya koni.
Mkoni ana mdanganyifu,
Koni. Con woman, con man.
ana mdanganyifu sana, mwanaume mdanganyifu ama mwanamke mdanganyifu sana.
He comes to church, hey, but con man.
Kuja kanisani wamshukuru Mungu, lakini we mdanganyifu kweli.
Hidden sin.
Dhambi za siri,
Unsurrendered ambition.
zile matamanio ambayo bado hajasalimishwa kwa Mungu,
Unforgiveness.
kutosamehe
Na hii ingine ni kali, financial bondage.
na kifungo cha kifedha.
You like coming to church, but you are a robber.
Unakuja kanisani lakini wewe jambazi,
Robber.
jambazi, mnyang'anyi.
You can do everything but rob God.
Laweza fanya kila kitu, lakini huyo Mungu lazima utamnyang'anya.
Others are idolaters.
Wengine ni waabudu wa masanamu,
And if you don't believe it, watch until their daughter or their son is being married away. They will say, this one we normally do, this one we do, we must do this one. Yani ni watu ambao bado wako na vitu huko.
na hili utaliona tu wakati pengine mtoto wao anaolewa ama anaoa. Kuna tamaduni zingine wanazosema kwamba hii lazima ifanyike.
Wait until they give birth. They must do some too traditional.
Ngojea hadi wapate mtoto, utapata kwamba bado wana utamaduni fulani ambao wanataka kuufanya.
Wait until they circumcise their boys. They must do something traditional.
Wale wanaotahiri wa vijana wao lazima tena wana mambo mengine ya kitamaduni lazima wayafanye.
They don't believe Christ alone. It must be Christ with something.
Hawamwamini Kristo peke yake, lakini Kristo pamoja na mambo mengine.
These are unsurrendered chambers of our lives.
Haya ni yale maeneo ambayo bado hayajasalimishwa kwa Kristo.
We can allow God to do everything except when it is the wedding of my daughter, I must do it the Kichonyi way.
Naweza kumpatia Mungu kila kitu, lakini ikifika ni harusi ya mwanangu lazima nifanye utamaduni wangu wa kichwa.
I can allow God to do everything, but when it comes to the naming of my sons and my daughters, I must do it the way.
Nitapatia kila kitu Bwana nisalimishe, lakini nitakapofika siku nataka kupatia mwanangu jina lazima nifanye kwa njia ya kitamaduni.
It is so bad that even now the Gen Zs give their children very funny names.
Ni mbaya sana mpaka siku hizi majenzi wameanza kuwapatia watoto wao majina ya ajabu ajabu.
Kama moja kama. Unajua moja?
Sijui. Tupatieni jina.
People have Christian, huwezi kusikia siku hizi mtu anaitwa Abel, anaitwa Gabriel, anaitwa
John.
John,
Mwawaitaje huko? Ariana.
wanaitwa Yaya, Ayeya, Ayuyu, yani jina la mtu Alia. Yani hata ukaulizwa huyu mtoto wako hili jina Ayeya manake ni nini?
When you're asked, what does this name Ayeya mean?
You just Googled, uli Google namna hii ukapata jina ukampatia mtoto. Ndio hata mtoto akikuwa na kwa Ayeya Ayeya tu Ayeya.
So you just Googled and got the name. Now you gave your daughter or son name, and then it's like Ayeya, Ayeya.
Allow God to crush you.
Mruhusu Bwana akuvunje vunje.
There is no aroma that will come without the crushing.
Hakuna manukato yatakayotokea bila kuvunjwa vunjwa.
Kuna, as I finish, there's something in inaitwa mwatsaka.
Mwatsaka. Mwatsaka is you get ndimu, kizungu ni nini ndimu? Lemon or lime. It's lime.
Lime, ndimu.
Lime. Then you put pepper, the red pepper or green pepper. Then you put, I don't know what. Then now you pound it. That one with choma. I mean, it is just good.
Nazungumzia habari ya pilipili, jinsi ya kupika pilipili. Uweke pilipili yako pale, alafu unyunyizie ile ndimu, alafu sasa ndio bonde bonde, alafu sasa uletewe choma na hiyo pilipili.
You will be eating, I mean, releasing tears, but you know you are there. Yani you are
Utakuwa unakula sikia za ule utamu, lakini machozi yanakutoka.
Spices, that is the effect of spices.
Hiyo ndio madhara ya vile viungo.
When they are cooking pilau, they must pound the damdalasi
Wakati wanapopika pilau lazima wabonde bonde vile viungo
so that it can be mixed around.
ili ikachanganywe pamoja.
So the gardener must put you in a mortar, he must pound you around
Yule mkulima lazima akuweke kwenye kinu na kukutwanga twanga
so that you can produce aroma in Mtwapa and in this place.
ili ya kwamba ukatoe yale manukato katika Mtwapa na maeneo hayo yote.
Can I hear an amen?
Mnanisikia?
And finally,
Amina. Hatimaye
after you have invited the wind,
baada ya kwamba umealika ule upepo,
you remember it is the south wind and the north wind. After you have invited that wind,
kumbuka upepo huu ni ule wa kaskazi na wa kusi.
after you have opened the garden,
Baada ya kufungua bustani lako,
then the garden ceases to be yours. It becomes the ownership changes from you to the God who is the gardener.
na wakati huo unapofanya hivyo, basi ule umiliki wa lile shamba haliko tena juu yako, lakini linakuwa kwa Mungu ambaye ndiye mkulima.
I want you to read 4:16 again so that we can pick that and I finish.
Mlango ule ule wa 4 wa wimbo ule mstari wa 16 unasema, amka kaskazi nawe uje, kusi vumeni juu ya bustani yangu.
Vumeni juu ya?
Bustani yangu, bustani yangu,
Vumeni juu ya? I want you to walk with me. Vumeni juu ya?
bustani yangu, vumeni juu ya bustani yangu, manukato ya bustani yatokee.
Endelea. Endelea.
Okay, manukato ya bustani yangu yatokee. Mpendwa wangu na aingie bustanini mwake.
Eh?
Mpendwa wangu na aingie bustanini mwake.
When did it change? Are you getting that? Begin.
Amka kaskazi nawe uje, kusi vuma juu ya bustani yangu, manukato ya bustani yatokee. Mpendwa wangu na aingie bustanini mwake, akayale matunda yake mazuri.
Now, the fruits are not for you. The fruits are his.
Matunda siyo yako, matunda ni yake.
When you begin the journey, the garden is yours.
Unapoanza ile safari, lile shamba ni lako,
But when you have opened the garden,
lakini unapofungua lile bustani
you have allowed the Holy Spirit to go into every chamber of your soul.
na wewe umempatia nafasi Roho Mtakatifu kuingia katika kila sehemu ya nafsi yako,
Then the garden ceases to be your garden, it becomes his garden.
na basi hapo ndipo ile shamba ama bustani ile inaacha kuwa yako, inakuwa ni ya Roho Mtakatifu.
The fruit ceases to be your fruits, they become his fruits.
Matunda pia yanaacha kuwa matunda yako, yanakuwa ni matunda ya Roho Mtakatifu.
Simseme amen.
Amen.
So, between the first my and the second his,
Katikati ya ile yangu Na ile ya mwisho yake,
there is a transfer of ownership
kuna kupeana kwa milki ya uhai.
of life. We no longer live. He is the one who lives.
Sisi hatuishi tena, lakini yeye aishi.
For to live is Christ,
Maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
and to die is gain. Before he came into our life, before we opened our garden,
Kabla aingie maishani mwetu, kabla tufungue mabustani yetu, ilikuwa ni bustani yetu,
it was our garden. But when we allowed the wind to blow,
lakini tulipokubalia ule upepo uvume,
both the north and the south, when we allow the wind to blow so that the aroma can flow,
upepo wa kusini na kaskazini, wakati tulikubali ule upepo uvume ili yale manukato yatokee.
then at harvest time, the garden ceases to be our garden.
Sasa wakati wa mavuno, basi ile bustani yaacha kuwa bustani yetu,
Ministry ceases to be our ministry.
na huduma inaacha kuwa huduma yetu,
Singing ceases to be our singing.
uimbaji unaacha kuwa uimbaji wetu,
Service ceases to be our service.
ibada inaacha kuwa ibada yetu,
It becomes his garden.
inakuwa sasa ni bustani yake,
So becoming the garden that God takes care
bustani ambayo Mungu anaitunza
is becoming his.
ni kule kuwa wake.
We are not our own.
Sisi si wetu wenyewe, tunaishi kwa Kristo.
We live for Christ. We are Christ.
Sisi ni Kristo,
We are the servants and the servants of Christ.
sisi ni watumishi na watumishi wa Kristo.
We are bond servants with him, for him.
Tumefungwa katika kifungo cha utumishi na yeye,
We have been purchased by his blood.
tumenunuliwa kwa damu yake.
Our debt has been paid.
Ile deni letu limelipwa.
Now it is not our garden.
Sasa si bustani yetu tena, ni bustani yake.
It is his garden. Picture this.
Ona hii.
The bride does not invite his beloved to eat any fruit
Yule bibi harusi hamwiti bwana harusi kula matunda yoyote ama baadhi ya matunda,
or some fruit. He invites
anamualika
to eat the choicest fruit.
lakini ale matunda yale atakayochagua,
Hii choicest fruit in Hebrews
matunda yale aliyochagua kwa Kiebrania ni megeri.
is megeth, meaning
Ina maana kwamba
excellence,
meaning bora,
bora, preciousness,
yenye thamani,
the best of the kind. The best of the kind.
ile bora zaidi.
What grade of fruit are you offering Christ?
Wewe ni aina gani ya matunda unayompatia Kristo?
I remember when we used to grow oranges, they were growing everywhere. We are not the ones who planted the orange trees, but when we were growing up at home, they used to be in the orange season, there will be a lot of orange season and mangoes and mangoes.
Zamani tukikua kulikuwa na michungwa mingi ambayo hatukuipanda sisi na miembe, lakini ilikuwa mingi sana.
And my grandmother used to make sure that we grade them.
Na nyanya yake angehakikisha kwamba wameyachagua
The best ones were for sale.
yale machungwa mazuri yangepelekwa kuuza.
This other one, the middle one, was for sale. This one sell Mombasa. This one sell here in Chonyi. The last ones were for us to eat.
Sasa kuna yale yalikuwa mazuri zaidi yangekuja kuuzwa Mombasa, alafu yale ambayo yako wastani si mabaya sana yanauzwa mtaani, alafu yale mabovu mabovu ndio wanakula wenyewe.
It was an offense for you to eat a grade A fruit.
Ilikuwa kwako ni kosa kubwa kula tunda lile lililo zuri zaidi.
You might sleep hungry that day.
Lazima ulale njaa hiyo siku.
Which kind of fruit are you giving?
Wewe ni aina gani ya tunda unalopeana?
Is it the best that you have?
Ni je, ni lile bora ulilonalo?
Cain and Abel,
Kaini na Abeli walipeana nini?
what did they give? Cain brought an offering of the fruit of the ground.
Kaini alileta matunda ya miche ya shamba,
But Abel brought of the firstborn of his flock and of their first Portion.
Na Abeli akaleta mzao wa kwanza wa wale mifugo yake.
The firstborn was the choicest.
Na yule mzaliwa wa kwanza alikuwa ndiye aliyekuwa chaguo bora.
You cannot give a blind sacrifice.
Hauwezi toa dhabihu iliyo kipofu,
You cannot give a lame sacrifice.
wala ukatoa dhabihu iliyo kilema.
You cannot give a sick sacrifice.
Hauwezi peana dhabihu iliyo mgonjwa.
In fact, Malachi 1:8. Soma hiyo alafu tumalize.
Malaki 1:8.
Hata na promise hiyo tumemaliza mara nyingi, lakini hiyo ukisoma tutasimama. Malachi 1:8.
Malaki 1:8 inasemaje?
What does it say?
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtoleeni liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakutakabali nafsi yako?
Soma vizuri. Sasa isome vizuri. Wajua hukusoma na swali. Soma na kiulizo.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtoleeni liwali wako. Je,
It says go and give your governor.
atakuwa radhi na wewe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi.
Praise the name of the Lord. What is this that you are giving to the Lord?
Ni nini kile unachompatia Bwana?
What kind of love are you giving to God?
Ni aina gani ya upendo unaompatia Mungu?
What kind of patience are you giving to God?
Ni saburi gani ile unayompatia Mungu?
What kind of service are you giving to God?
Ni ibada gani ile ama huduma gani ile ambayo unampatia Mungu?
Our living must be for His pleasure.
Kutoa kwetu lazima kuwe kwa furaha yake.
Our living must be for His pleasure.
Kuishi kwetu lazima kuwe kwa furaha yake.
Shall we stand in the presence of the Lord?
Tusimame katika uwepo wa Bwana.
So for you to become a well-watered garden,
Kwako wewe kuwa bustani iliyotiwa maji,
for you to become a garden that God takes care,
kwa wewe kuwa bustani ambayo Mungu mwenyewe atakayotunza,
number one, you must invite the wind.
la kwanza lazima ualike upepo.
And you must allow the wind to prune you and to take away every old leaf.
Lazima upatie nafasi upepo ule uondoe kila uchafu na kusafisha kila majani yaliyokauka.
You must allow yourself to go through the valley so that you can go to the peak of the mountain.
Lazima ujiruhusu kupitia katika mabonde ili upande kule juu ya kilima.
You must allow yourself to carry your cross before you get your crown.
Lazima ujikubalie kubeba msalaba wako kabla upate taji yako.
There can be no shortcut to your glory.
Hakuna njia mkato kufikia utukufu wako.
There can be no shortcut for your breakthrough.
Hakuna njia mkato kupata upenyo wako.
For you to become a garden that is cared of God,
Kwa wewe kuwa bustani inayotunzwa na Mungu,
you must allow yourself to open the gates of your garden.
lazima ujiruhusu fungua malango ya bustani yako
Unlock every chamber of your life.
na ufungue kila sehemu ya maisha yako.
Allow God to cling and to order your steps.
Ruhusu Mungu akusafishe na aongoze hatua zako.
Allow God to always guide you.
Ruhusu Mungu akuongoze daima.
Allow God to always satisfy you.
Au ruhusu Mungu kila wakati akushibishe.
For you to become a well-watered garden,
Kwa wewe kuwa bustani iliyotiwa maji vyema,
you welcome your beloved.
unamkaribisha mpendwa wako,
You hand over that which is yours to him.
unamkabidhi kile kilichokuwa chako kwake.
Let your life become his life.
Wacha maisha yako yakawe maisha yake, wewe uishi kwa ajili ya raha zake.
Live for his pleasure. Present your body a living sacrifice to him
Itoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai kwake,
so that he can get the choicest fruits from you.
ili yeye akachukua yale matunda yaliyo bora kutoka kwako.
If you are a witness in the house, can I hear an amen?
Kama wewe ni shahidi ndani ya nyumba, nisikie amina.
Allow the wind to blow.
Kubali upepo uvume, Ruhusu upepo uvume.
Allow The wind to blow. Allow you to be pruned.
Ruhusu wewe uweze kusafishwa.
Allow good times and bad times.
Kubalia nyakati zilizo bora na nyakati zilizo ngumu.
It is all for His glory.
Yote hayo ni kwa utukufu wake.
God takes us from one glory to another glory.
Mungu anatutoa kutoka utukufu mmoja hadi mwingine.
I came to talk to somebody this morning.
Nimekuja kunena na mtu asubuhi ya leo.
If you are in the season of the north wind,
Kama wewe uko katika majira ya upepo wa kaskazini, usife moyo.
don't give up. South wind is coming.
Majira ya kusi yanakuja.
Calm is coming.
Utulivu unakuja.
Your elevation is coming.
Kuinuliwa kwako kunakuja.
Your breakthrough is coming.
Upenyo wako unakuja.
Your blessing is coming.
Baraka zako zinakuja.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When you cannot be mended if you are not broken.
Wewe hauwezi kutengenezwa kama haujavunjika.
The Bible says he is closer
Biblia inasema kwamba yeye yuko karibu kwa wale waliovunjika moyo.
to the brokenhearted. So when you feel broken, you are a candidate for his presence.
Unapohisi kuvunjika, wewe basi ni mmoja wa wale wanahitaji uwepo wake.
I say you are a candidate for his presence.
Wewe ni unaye mmoja unayestahili uwepo wake.
I say you are a candidate for his presence.
Wewe ni yule unayestahili uwepo wake.
Hallelujah.
Haleluya.
God will never allow temptation to come to you which you cannot bear.
Mungu hatawahi achilia majaribu yaje kwako yale ambayo hutayaweza.
Every temptation that comes to you, it is for your elevation.
Kila jaribu linalokujia ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako.
It is for your elevation.
Ni kwa kuinuliwa kwako.
I say it is for your elevation.
Nasema ni kwa kuinuliwa kwako.
When you see a wall, it is for your victory.
Unapoona ukuta, ni kwa ajili ya ushindi wako.
The wall of Jericho was there, but it came tumbling down because of our people who believed in the word of God.
Kuta wa Yeriko ulikuwa pale, lakini ulianguka chini kwa sababu ya watu walioamini neno la Mungu, watu waliopeana vyote kwake.
People who gave their all to him. Hallelujah.
Haleluya!
Give all to him and he will lead you.
Patiana vyote kwake, naye atakuongoza.
He knows the way.
Anaijua njia, amekuwa pale na anakujua wewe.
He has been there and he knows you. Can I hear an amen?
Naomba kusikia amina.
So invite the wind to blow.
Basi wewe alika ule upepo uvume, alika upepo uvume.
Invite the wind to blow. Open the gates of your garden and hand the garden to him.
Fungua malango ya bustani yako na ukabidhi bustani yako kwake.
If I have a witness in the house, can I hear an amen?
Kama naye shahidi nisikie amina.
This is your year for your breakthrough.
Huu ni mwaka wako wa upenyo,
And God is promised to sustain your breakthrough.
na Mungu ameahidi kudumisha upenyo wako.
You will be victorious.
Wewe utakuwa mshindi,
Not in a moment, continuous victorious.
na si kwa muda tu, lakini ushindi endelevu.
It doesn't matter what the devil says.
Haijalishi shetani anasemaje,
He is defeated. He will be defeated.
alishindwa na ataendelea kushindwa.
He is defeated.
Yeye ameshindwa, hana uweza.
He has no power. We have the power.
Sisi tunazo nguvu.
Everybody needs power.
Kila mmoja anahitaji uweza, kila mtu anahitaji nguvu.
Mwambie everybody needs power. Mwambie jirani yako ninataka power.
Nataka power.
Mwambie jirani yako ninataka power.
I need power.
Na mwambie tunakuja pole pole na maringo, lakini tunataka power.
And we are coming slowly, slowly with the maringo, but we want power.
Father, we thank you.
Baba, nakushukuru, tunakuabudu.
We worship you. Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for reminding us this morning that you are the gardener.
Asante kwa kutukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni mkulima na sisi ndio shamba.
We are the garden. Our souls are the garden.
Nafsi zetu ndizo shamba.
You are the husband.
Wewe ni mkulima, sisi Bwana ndio bibi harusi.
We are the bride. And Father, you have taught us today that if we are going to succeed, if we are going to stay in our breakthrough, we must allow the northern wind,
Na wewe Bwana umetufunza siku ya leo, kama tutafanikiwa, kama tutabaki katika upenyo wetu, lazima turuhusu upepo wa kaskazi, upepo ulio na baridi, upepo unaoleta majanga, unaoleta hata kuchanganyikiwa.
that wind that is cold, that wind that brings adversity, that brings confusion. We allow it to blow over us.
Turuhusu kupita juu yetu,
And we also allow the south wind,
na bado twaruhusu upepo wa kusi ambao unaleta utulivu, Leta matunda unaoleta kuiva.
which brings calm, which brings fruitfulness, which brings ripeness. And Lord, when we realize that, the wind will blow for the aroma to flow.
Bwana, tunapotambua hivyo, ule upepo utavuma kwa ajili ya yale manukato kutoka.
Our goodness will flow to the community.
Wema wetu utatiririka kwa jamii.
Our love will flow to the community.
Upendo wetu utafikia jamii.
Our patience will flow to the community.
Subira yetu itafikia jamii.
Our service will flow to the community.
Huduma yetu itafikia jamii.
And this community, Mtwapa, will never be the same because of men and women who have given their garden to you.
Na jamii hii ya Mtwapa haitabaki vile tena, kwa sababu ya watu waliopatia bustani zao kwako.
And Lord, when you come to the garden, you find the choicest fruits, the choicest fruits, choicest fruits of humility, choicest fruit of love, choicest fruit of patience, choicest fruit of waiting upon you.
Na unapoingia katika bustani hizo, wewe watafuta matunda yaliyo bora, matunda yaliyo bora, matunda aliyochagua mwenyewe ya unyenyekevu, matunda bora ya upendo, matunda bora ya kusubira, matunda bora ya kukungojea.
Help us, Lord, to know that we are yours and that we live for you.
Tusaidie Bwana, tujue kwamba sisi ni wako na twaishi kwa ajili yako, twaishi kwa ajili yako Bwana, sisi ni wako.
We live for you. We are yours. Use us, Lord, to change the community.
Tutumie kubadilisha jamii yetu, tumie Bwana kubadilisha jamii yetu, tutumie Bwana, maana ni vyombo mikononi mwako kwa uzuri wa ufalme wako.
Use us, Lord, to change our society. Use us, Lord, because we are tools in your hands for the good of your kingdom. Lord, we bless your holy name.
Bwana, tubariki jina lako takatifu, twaliinua jina lako juu, twakubariki e Bwana, bariki watu wako, fungua milango, kila nyororo imevunjika, kila njia iliyopinda imenyoka, kila maumivu yapone, kila bonde lijazwe.
We lift your name on high. We bless you, O Lord. Bless your people. Open doors. Every chain broken. Every crooked way made straight. Every pain healed. Every valley filled. Lord, touch your people.
Bwana, gusa watu wako Bwana, jibu maombi yao kwa jina la Yesu.
Lord, answer their prayers in the name of Jesus. May they, even in the time of pruning, may they know that it is for their fruitfulness.
Hata wakati wa kusafishwa wakajue ni kwa ajili ya mazao yao, na wakawe bustani, bustani iliyotiwa maji vyema.
May they be a garden, a well-watered garden, that when Jesus comes by, he will find fruit.
Wakati Yesu atakaporejea atapata matunda, atapata matunda, na hataona majani tu, hataona ule utukufu tu, lakini atapata matunda.
He will find fruit. He will not only find leaves. He will not see just the glory, but will find fruit. Lord, make us fruitful.
Bwana, tufanye wenye mazao, tufanye wenye mazao, tufanye watu wa mazao, fanye watu wa mazao.
Make us fruitful. Make us fruitful. Make us fruitful. Make us fruitful.
Bwana, tufanye wenye mazao.
Make that sister fruitful.
Fanya binti yule kuwa mwenye mazao, fanya kijana yule kuwa mwenye mazao.
Make that brother fruitful. May they live for you.
Bwana, wakakuishie wewe,
May they have nothing else to do but except to do it for you.
wasiwe na jambo lolote la kufanya ila kwa ajili yako tu, kwa utukufu wako na kwa ufalme wako.
For your glory and for your kingdom. Lord, we are sold out to you
Bwana, tumeuzwa kwako,
because you purchased us with your blood.
maana ulitununua na damu yako.
Father, we thank you for turning us, oh God, for cleaning us, for purifying us, for making us whole again.
Bwana, tukushukuru kwa kutugeuza Bwana, kwa kutusafisha, kwa kutuweka safi, kwa kutufanya kwa takatifu tena.
Thank you, Father, for renewing our strength.
Asante Baba kwa kufanya upya nguvu zetu.
Thank you, Father, for reviving us.
Asante Baba kwa kutuisha kila chochote kilichokufa na kikafufuke kwa uweza wa ufufuo wako.
Everything that is dead, may it resurrect by the power of your resurrection. Every dream that is dead, may it resurrect.
Kila ndoto iliyokufa na ikafufuke, kila maono yaliyokufa yakafufuke,
Every vision that is dead, may it resurrect. Every business that is dead, may it resurrect.
kila biashara iliyokufa na ikafufuke, kila karia ambayo imekufa ikafufuliwe tena, kila mahusiano yaliyokufa yakafufuke.
Every career that is dead, may it resurrect. Every relationship that is dead, may it resurrect. Father, we are selling ourselves to you because you have bought us with your precious blood.
Bwana, twajiuza kwako, maana umetununua na damu yako ya thamani.
We thank you and we bless you.
Tukushukuru, twakubariki, twakupenda Bwana, twalinua jina lako, twakutukuza, twakuabudu Bwana na makofi ya shukrani.
We love you, Lord. We lift your name on high. We celebrate you, Lord. We worship you with a clap offering. We say thank you. We say thank you.
Twasema asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa kutufanya kuwa bustani ambayo imetiwa maji vyema.
We say thank you. We say thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for making us a garden that is well watered. Thank you, Lord, for making us a garden that is fruitful.
Asante Bwana kwa kutufanya bustani iliyo na mazao.
We bless your holy name and we exalt you in Jesus' mighty name.
Bariki jina lako takatifu na kutokutukuza kwa jina kuu la Yesu, na kila mwamini aseme amina.
And every believer say amen. Can I hear an amen?
Sikia amen. Haleluya, haleluya.